Wengine watabaki hapa kwa upendo huo. Kuna kitu nilifundisha viongozi hapa nikamwambia kwamba mgeni anapoingia walifanya tu Sunday moja. Sunday? Baada ya hapo sijawahi ona tena, iliisha. Sijui nataka tena niwakumbushe wewe, hiyo upendo niliwaambia iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na upendo ambao uko ndani ya mioyo yetu. Tupende wenzetu ili kwamba unapopenda mtu hautapita kwa barabara hapa kose kusalamia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haitaisha wiki moja hamjajuliana hali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunangojaga tu mpaka Sunday. Ni upendo kweli? Tunatembea katika njia ambayo inampendeza Bwana. Bwana anasema kwamba tupendane sisi kwa sisi. Tusaidiane sisi kwa sisi. Mwenzako asilale njaa na wewe una chakula. Unapika inaharibika unamwaga. Lakini mwenzako neiba amelala. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaimba mbinguni tunaenda mbinguni ya mbinguni kweli. Bwana Yesu asifiwe. That is why last Sunday nashukuru Mungu sana because ni neema ya Mungu. Niambia watu mnaweza toka hapa muende mbali sana, lakini kuambia tu pastor Chicago 200 pastor ni ngumu. Lakini mnaweza travel mbali sana. Mimi nilibeba watu kupeleka kwa babu. Mnajua babu wa Tanzania? Loliondo. Mimi nilienda Loliondo mara 5. Na watu walikuwa wanalipa pesa si mchezo. Mimi nilikuwa nakula vizuri kubeba watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii nikikuambia tushikilie imani tuombe. Nitakuombea wiki hii, wiki inayofuata hujapata jawabu. Mungu ajibu siku moja. Ingelikuwa Mungu anajibu siku moja, Ibrahimu alipomwambia kwamba Ibrahimu umetoka katika nyumba ya baba yako nenda kubariki na kuinua, angetoka tu hivi na Sara apate mimba. Lakini walipotoka Sara alikaa miaka mingapi? Kanisa. How many years? Ingelikuwa Mungu anapokuombea hapa ya kwamba kuna kitu Mungu atafanya, wacha kungojea kesho, vumilia na utaona siku moja ukipata jawabu. Bwana Yesu asifiwe. It may take a year, it may take 1 month, it may take 2 weeks, but be polite and wait. Kuwa mpole na ungoje. Kuna kitu Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu alipoambiwa utabarikiwa akatoka, alikaa miaka 20 na ngapi? Miaka 25 years. Ndiye akapokea baraka. 25 good years. Wewe leo nakuambia kuna baraka inakuja, baada ya wiki moja nasema na hii pastor wetu ni kama ni mkora, nakulanga tu fungu la 10 na mimi sijali ukiongea hivyo. Nilisema jana mambo tunayotoa katika milimi zetu sinatoa baraka na waliokuwa kwa mtandao, pole kama huko kwa mtandao. Pima mambo unayofanya nini. Unapozungumza tu hivyo kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, mbingu zinafunguka. Na saa hiyo shetani anakuja na kuambia kwamba kuna mtu ako pale hivyo. Washanga mshumaa pale hivyo karibu kwa huyo hapo hivyo. Kuna mtu anakwanga hapo. Anawashanga mishumaa. Hujai fika hapo? Utajua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wanawasha mishumaa nyekundu ya green. Ni wapi huko? Mbona unafanya mkono hivi? Mimi sijasema kanisa, usikie nikitaja kanisa. Sasa hiyo ni wewe unasema, mimi sitaki uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Mimi nimeshaona kwa kiroho, sijui, lakini nimeona kwa kiroho kuna mtu wako. Naye anasema kwa hii kanisa. Sasa mimi sijui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujue jinsi ya kutembea kwa njia ambayo itampendeza Bwana. Tujue jinsi ya kulea wazee wetu katika njia inayostahili. Tuwapende wazee wetu. Unadharau huyo mzee unataka kupata baraka. Au utapata. Penda huyo mzee, penda huyo mke. Amekubali kukaa ushago. Hapana, weka kikuyu pale ndani ya nyumba ishindwe. Unajua mnapendanga tu ya kwamba ati mama ako ushago na mzee alisema ya kwamba unajisaidia nini karibu? Shetani ashindwe. Nataka kanisa ambalo limeokoka. Tunasema utakatifu na utakatifu. Tembea kwa njia ambayo inampendeza Bwana.
Haleluya. Unaingia katika ndoa, waacha wale wa kitambo. Watatuma ka M-Pesa ufiche bibi au utaficha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watakutumia ziingie zikimo. Bibi hajasikia, sema Mungu asante hajasikia. Unatoka pole pole ndio unatoa. Umekaribisha shetani kwa nyumba yako. Kakiingia kwa simu, ambia mama, angalia hiyo message. Huyu mtu amenitumia na sijui ni nani. Lakini usiseme hujui ni nani, kumbe unajua ni fulani. Makosa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tutembee katika njia yake Bwana. Tuache vitu vya kitambo, tuache dhambi ya kitambo, tuache mambo tuliyofanya kitambo, tuangalie njia za Bwana ni gani iliyonyoka, yenye mapito mazuri. Tutoke katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu tu huyo mzee wako. Heshimu tu Asava, nyumba itabarikiwa. Asava, heshimu tu mama, nyumba itabarikiwa. Hivyo ndio mapasta wanaongeanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipoheshimu ulio ndani ya nyumba, hata kama milioni itakuja, itaisha kwa sababu humheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, endelea Sidi, basi tengeneza njia ya Bwana. Habakuku na ulitoka nini? Hagai.